Are watching your favorite program, Twende na Wakati Music.
Mpendwa mtazamaji wa Vipaji TV Online na Tumaini Television, karibu tena katika kipindi chetu cha Twende na Wakati Music. Kipindi kilichopita tulijifunza ni jinsi gani namna ya kupiga kinanda na tukaona tumepiga mkono wa kushoto na mkono wa kulia kwa ile ile formula yetu ya 5 kwa 3, 3 kwa 5. Tunawashukuru wanafunzi wetu ambao walionyesha moja kwa moja jinsi ya kuunganisha mikono. Sasa leo nitaenda kurudia kile kipindi cha kuunganisha mikono kwa kupiga ile milio yetu ambayo tuliimba. Sasa tunaenda kukumbushia kipindi kilichopita tulivyopiga mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Sasa twende tukaangalie, tuanze mkono wa kushoto kwanza kwa ile ile formula yetu ya 5 kwa 3. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tunakuja na upande wa mkono wa kulia 3 kwa 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Sasa leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuunganisha mikono yote miwili kwa kupiga milio yetu ile saba. Tunatumia formula ile ile kama tuliotumia upande wa mkono wa kushoto na upande wa mkono wa kulia. Tunaenda kuanza, ili tuende vizuri, tunaenda kuanza na biti 4 4. Sasa leo tunaenda kuangalia nini maana ya mapigo. Katika vile vitu vitatu ambavyo tulisema ni lazima mtu avijue katika kujifunza mziki, ambapo cha kwanza tulisema ni nota, cha pili ni milio ya nota, cha tatu ni mapigo. Sasa iko kitu cha tatu leo ndo tunaenda kujifunza. Mapigo ni nini? Mapigo ni ile hali ya kufuata mdundo au biti katika nyimbo, au ni hali ya kufuata rhythm. Kama tunavyoona kwamba katika mziki mapigo ni muhimu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mapigo ni uhai wa mziki, kwa sababu bila mapigo hamna mziki. Kwa hiyo mapigo yanakamilisha mziki. Sasa kuna aina nyingi za mapigo, lakini sisi hapa leo tunaanza kuanza na mapigo manne. Aina nne za mapigo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mapigo manne, mapigo matatu, mawili na pigo moja. Mapigo manne yanaenda kama ifuatavyo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hayo ndo mapigo manne. Sasa tuangalie mapigo matatu yanakuwaje. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1 2 3. Tuangalie pia mapigo mawili yanaendaje. 1 2 1 2 1 2. Pigo moja. 1 1 1 1 1. Sasa kama tulivyoona mpangilio wa mapigo, sasa hivi tunaenda kuangalia jinsi ya kupiga kinanda kwa kutumia hayo mapigo. Tunaanza na mapigo manne. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Kama tulivyoona, tumepiga milio yetu ile saba kwa kutumia mapigo manne. Sasa narudia tena ili unielewe vizuri. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Tumeunganisha mikono yetu yote miwili kwa kutumia mapigo manne. Sasa tunaenda kuangalia kuunganisha kwa kutumia mapigo matatu. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Kama tulivyoona, tumeunganisha milio yetu kwa kutumia mapigo matatu. Sasa twende tukapige tena kwa kutumia mapigo mawili. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Twende tena tukapige milio yetu kwa kutumia pigo moja. 1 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 1. Turudie tena ili uendelee kuelewa vizuri. 1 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 1. Mpendwa mtazamaji wetu, kama ulivyoona tumeanza kupiga kwa kutumia mapigo manne, tumekuja matatu, mawili na tumekuja na moja. Mpendwa mtazamaji, kipindi kijacho tutaona ni jinsi gani tunaweza kufuata nyimbo kwa mapigo ambayo hayo mapigo yanaweza kaenda spidi au yanaweza kaenda polepole. Tutaenda kuangalia. Kwa mfano, mapigo manne labda atakupa naenda polepole, utaenda 1 2 3 4, 1 2 3 4. Au mapigo matatu pia yanaweza kaenda polepole vile vile, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Mapigo mawili pia vile vile, 1 2 1 2 1 2. Pigo moja, 1 1 Moja, moja. Pia yanaweza yakaenda kwa spidi yakakimbia. Pigo namba 1, 1 1 1 1 1 1 1 1, au namba 2, 1 2 1 2, namba 3, 1 2 3 1 2 3, mapigo manne, 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaona ni jinsi gani tunaweza kupiga kwa spidi au kwa taratibu.
You are watching your favorite program, Twende na Wakati Music.